Mazoezi yanaendelea vizuri na ukiangalia leo ni siku ya nne kama sijakosea, siku ya nne ya mazoezi ya Simba Sports Club na timu ina perform vizuri. Kama nilivyoongelea jana kulikuwa na mchezo wa kirafiki wakashinda goli 4 na leo actually mazoezi yaliendelea na performance ilikuwa ni nzuri na bora zaidi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu wa Simba Sports Club wamekuwa na mwendelezo mzuri wa mazoezi na pia wamekuwa wakimsikiliza mwalimu kwa hichi kipindi ambacho tunaenda kukabiliana na mechi kubwa kama ya Al Ahly. Na ukiangalia mwalimu alikuja na mifumo yake mikubwa mizuri ambayo itaweza kumkabili Al Ahly, na ukiangalia Benchikha anataka sana userious, na pia ukiangalia Benchikha mechi hii anaitaka ili aweze ku maintain status yake, kujenga status yake ili kwenda kupata CV kubwa dhidi ya Al Ahly. Akienda kumtoa Al Ahly inakuwa ni historia kubwa, maana amemtoa bingwa mtetezi na pia yeye anaweza kuipitisha Simba Sports Club katika nusu finali ambayo ni historia nyingine tena. Na kwa leo mazoezi yalikuwa ni patashika nguo kuchanika, nikimaanisha mazoezi yalikuwa ni tough, mazoezi yalikuwa ni magumu na mazoezi yalikuwa ni ya kufurahisha.
Ndio, mazoezi yalikuwa ya kufurahisha, lakini Onana tumesikia alikuwa amehusika katika asisti mbili na goli ambalo amefunga Kramo, tumeona akiwa ametoa assist yeye, na mchezaji ambaye alikuwa amesifiwa sana, tulimuona pale kocha Matola akiwa anasema mchezaji huyu alikuwa anastahili muda wote kuitumikia Simba, japokuwa hatukumpa muda sana, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anastahili sana kuitumikia Simba. Yeye pamoja na mwenzake Kramo wameonekana na muunganiko ambao pacha zinafanana sana.
Nadhani kwa Kramo Aubin sio kitu kigeni kwa sababu Abdelhak Benchikha alishacheza naye kipindi kuna USM Alger, I think nusu finali alicheza na ASEC Mimosas na Aubin Kramo alikuwepo, anamjua, anamfahamu vizuri very well. Alikuja tu kwa sababu kutokana na matatizo ya injury, watu wengi, washabiki wengi hawakumjua na wengi hawamjui Akramu ni nani. Lakini Kramo ni mchezaji mmoja mahiri matata na ni mchezaji mmoja hatari. Akiwa langoni yule Stephane Aziz Ki mwenyewe anaujua moto wa Kramo Aubin. Yule akina Yao Tola Kwasi wote wanamjua Kramo Aubin. Kwenye mazoezi wanamtambua vizuri sana, akiwapita na chenga zake na spidi vile anavyokaba Yao Kwasi, lakini anamjua Kramo Aubin ni nani. Kwa hiyo Kramo Aubin kiwango chake kinazidi kuongezeka takriban siku zinavyoenda, kwa sababu alikuwa injury amerudi kipindi huko Zanzibar alikuwa anazidi kujiweka fitness. Sasa hivi body imepungua, imekaa body fitness, na anazidi kuendelea kuonyesha kuimarisha ule moto wake wa kutupia kambani na spidi yake ile ya kwenda kuwatesa mabeki. Nadhani wakina Shomari Kapombe leo au Israel Mwenda kuwauliza Kramo Aubin ni nani, watakujibu jibu ambalo atakwambia huyu jamani hatari. Na ukiangalia katika mazoezi ya leo alionyesha kiwango kikubwa sana na anazidi kuelewa mifumo ya mwalimu. Na pasipo na bahati tu ni mchezaji ambao hatuweza kutumika tu katika haya mashindano mpaka msimu ujao, lakini ni mchezaji ambaye anaonyesha nyota nzuri katika nini hichi kipindi hichi kifupi. Na ukija kwa Willy Essomba Onana, Willy Essomba Onana mara kwanza nilimzungumzia watu wa kina hawakunielewa. Somba Onana ni mchezaji mzuri, ni mchezaji, ni haiba ya wachezaji ambao ni tuseme ni wako finyu, yani tuseme wako hafifu katika hii ligi yetu Tanzania. Mchezaji ambaye anaweza kucontrol mpira, kukaa nao na kupiga chenga huku anaondoka na kufunga magoli ambayo ya kuile wanaita Kevin. Na ni wachache sana wachezaji wako namna hii katika hii ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumepata lulu nzuri ya kumpata Willy Essomba Onana, na pia sasa hivi naona katika fitness yamejengeka kutokana na mazoezi asubuhi na jioni, na pia watu wako serious ili kuendea katika hiyo mechi dhidi ya Al Ahly. Kama ulivyoona jezi yangu hapa nimevaa, nishapata jezi yangu mapema ya Al Ahly versus Simba Sports Club. Kwa hiyo hii mechi itakuwa patashika nguo kuchanika, na Willy Essomba Onana ataonyesha ataonyesha mchezo mzuri sana dhidi ya Al Ahly.
Tumemsikia kocha Benchikha kwamba akisema kwamba wanahitaji watu kumuona huyu mchezaji na kuongezewa labda mchezaji mwingine wa pale mbele ataweza kumsaidia. Amesema labda aondoe wachezaji baadhi, lakini kuna wachezaji hawakustahili kuondoka kabisa, hata kama Hawajawahi kuona performance yoyote wakiwa wamecheza uwanjani, lakini yeye hana matumaini watakuwa vizuri. Lakini kuna wachezaji ambao wanakwambia pale mbele wanabidi wapunguzwe ili mradi kuongezewa wachezaji wengine, kwa sababu sasa hivi tunajua ligi inakaribia kuisha, wanajiandaa katika usajili. Kwa hiyo scouting wanamuuliza kocha kitu gani ambacho anakitaka. Tumemsikia hivyo kocha akiwa amezungumza hivyo mara tu baada ya kufika huko Zanzibar, na akaongea na wameona wachezaji wake ambao watu walikuwa hawawezi, wakamwona huyu anaweza, anafaa, na ametoa hitimisho lake la mwisho kwamba mchezaji huyu hafai kuitumikia Simba, inabidi aingie mchezaji mwingine. Unafikiri ni wachezaji wapi ambao wanabidi waondoke na mchezaji gani ambaye anabidi aingie ndani ya Simba kwa kipindi hichi ambacho wanajua wana matatizo mengi katika benchi lao la ufundi?
Siwezi nikaliongelea kwa upana zaidi kwa sababu ni kitu cha kitechnical na kitu cha kiufundi zaidi. Nadhani kocha yeye ndo anayefahamu. Siwezi nikasema labda atoke Ntibanzokiza au atoke Chama au atoke Fredi au atoke Jobe. Hilo swali kitechnical nitaliacha zaidi kiufundi. Kadri siku itakapofika kila kitu tutajua, kwa sababu kocha yeye ndo anayejua list ni mchezaji gani anafaa kwenye mfumo wangu na mchezaji gani hafai kwenye mfumo wangu. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikajibu, nitakudanganya tu nikisema kwamba fulani atoke, hali ya kuwa yeye kocha ana kitu fulani amekiona. Unaweza ukasema atoke Fredi Michael, kumbe yeye anamuofa kocha kule mbele kwenda kufanya pressing na kusprint na kukaba, hali ya kuwa hana makali sana ya kutokufunga. Kwa hiyo siwezi nikasema kiufundi zaidi kwamba nani atoke. Ikifika tu kitechnical mwenyewe kocha ataorodhesha watu wake, watu watafahamu.
Nadhani tumeona kocha Matola alikuwa ameweza kuzungumzia kwamba kuna matatizo kule nyuma, ndio maana alikuwa anaruhusu magoli kadhaa alivyokuwa anaendelea katika michuano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Baadhi walikuwa wanaruhusu magoli, kuna magoli mengine tulikuwa tunajua hili goli sio la kufungwa Simba, hanaruhusu. Amesema amelishughulikia kwa 1%. Inonga pamoja na Che Malone, unawazungumzia vipi hao?
Che Malone Fondoh Ukuta Iriko na Inonga Baka Varane beki la Afcon. Yani sijui nizungumze vipi kwa sababu kila kadri ninavyoenda ule uraha na utamu na uona, alafu sichoki kuangalia yale mazoezi kwa sababu naweza nikasema wana Simba wakati tu tiketi burudani wataipata, kwa sababu Che Malone Fondoh ninaomjua mimi Yokuta Eriko ameongezeka mara tatu ya kile kiwango anachokiona. Yaani yule Che Malone unayemuona sasa hivi ameongezeka mara tatu ya jinsi ninavyomuona sasa hivi. Che Malone ameongeza umakini, ana spidi, anakaba kwa akili, atengenezi rafu za ovyo ovyo, kwa sababu Benchikha amewasihi sana wasipende kutengeneza set pieces za ovyo ovyo, kwa sababu wale wenzetu Waarabu huwa wanaitumia sana hizi mipira ambayo ya kufa kufa hii au mipira ambayo ya faul faul. Kwa hiyo kwao ni hatari. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusitengeneze yale mashambulizi au yale nini rafu ambazo hazina msingi wowote pale maeneo ya mbele, ili kuweza kukabili wale jamaa kutokuweza kufanyaje kutengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo alichoambia tu kwamba Che Malone Fondoh na nini Inonga Baka wanapopata mipira wanaangalia sana zile nini flanks za juu, kwamba waangalie winga zao zimekaaje, watupe mipira mbali au wacheze na midfield zao. Kwa hiyo hicho kitu kinaonekana na kinaonekana. Baba Karsare, Baba Oruch anaonekana pale akipokea sana mipira kutoka kwa Che Malone, na hisi ile information imekaa vizuri, na ukiangalia pia kwa Inonga Baka anajitahidi sana ku drive mpira na kuondoa watu katika eneo la nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi Che Malone Fondoh na Inonga Baka wamezidi kuimarika na wako mara mbili ya hivi ya walivyotokea. Kwa hiyo mimi na imani hayo makosa madogo dogo siku ya tarehe 29 watu iona yale makosa yanayotokewa ya ambayo hayana msingi yoyote ambayo tuna create huku katika ligi yetu ya Tanzania, yale yote hayapo. Kwa hiyo watu tu wafike, wataona burudani nzuri na wataona beki zetu zikiweza kukaba. Na imani pia Ayubu Lakred ataondoka na clean sheet hapa Dar es Salaam, na pia na imani Ayubu Lakred ataondoka na clean sheet kule Misri.
Tumeona picha ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni na Instagram, katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, picha ya Matola akiwa na Sadio Kanoute akionekana kuwa mkali zaidi mazoezini. Wewe nadhani ulikuwepo mazoezini kipindi chote hiki mpaka wanaenda kucheza mechi ya kirafiki mpaka unaelezea wachezaji vipi kwa Sadio Kanoute, anaonekana na Matola anakuwa mkali sana kumwelekeza ile picha ambayo imezagaa sana.
Sadio Kanoute ni kiungo ambayo tunamtegemea kwa ajili ya mipira kukaba, na ni mchezaji mzuri, ni mzuri sana katika mipira kukaba, na pia ni mchezaji mzuri pia kuanzisha mashambulizi mbele.
Kwa hiyo kitu alikuwa anachomwambia Matola anachomsisitizia Sadio Kanouté kucheza zile rafu zake ambazo hazina msingi. Sadio Kanouté pia anacheza sana rafu zile ambazo hazina msingi. Kwa hiyo anakuwa mkali kujaribu kumtengeneza au kumbuild ili asiweze kutengeneza zile rafu za hapa na pale. Kama nilivyokuambia, kama unakumbuka goli ambalo tunafungwa la pili la kurudisha wale Al Ahly, walitengeneza foul Jean Baleke Otos, ikapigwa penetration pass direct kwa nani kule, ikapigwa via kafunga yule Kalaba. Kwa hiyo ile mipira ile hatutegemei tena ijefanyaje ije kutokea kwa upande wa Sadio Kanouté, zile rafu ambazo zinaweza zikasababisha nini maafa. Ndio maana Matola anajaribu kuwa mkali pale uwanja wa mazoezi. Unapomzoesha mchezaji uwanja wa mazoezi awe vizuri, hata kule anapoingia kwenye mechi anakuwa vile vile. Kwa hiyo ndio maana unakuta Matola anatamani ana nini, anafoka sana ili kumweka kisaikolojia Sadio Kanouté kuto ku create zile rafu rafu za hapa na pale ambazo zina msingi wote katika maeneo yale hatari katika upande wetu, lango letu la Simba Sports Club.
Neno lako la hitimisho kuelekea tarehe hiyo 29 mnavyokutana dhidi ya Al Ahly, kwa namna ya timu yako unavyoiona, Mwarabu vipi, atachomoka au ataondoka na goli ngapi?
Neno langu la hitimisho, mechi sio ngumu. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kutanguliza dua, kwa sababu hatuwezi tukasema tunaenda kumfunga goli tatu. Yule naye pia kajipanga kama sisi. Kwa kinachotakiwa dua, kinachotakiwa wachezaji wetu utulivu mwingi, tusitengeneze makosa ambayo hayana msingi, tusiogope kwa sababu wale tushacheza nao sana. Isiwe pia ni chachu kwamba kucheza nao sana tuwazoee, alafu tujenge mazoea. Tumheshimu mpinzani wetu Al Ahly na tujaribu sana sana kumheshimu Al Ahly andapo tunapotoka katika eneo letu, kwa sababu ni mzuri sana kupiga mipira ya kasi ya mbele, counter attack. Kwa hiyo manini wachezaji wa Simba wawe watulivu, wakitengeneza nafasi tano wahakikishie tatu zimeingia kambani au nne. Wanatakiwa wanapotengeneza nafasi iwe ni lulu kwetu sisi, tuwe tunanyanyua mikono, na pia sisi washabiki wa Simba wasiofie. Hii ni mechi yetu, hii ni mechi ya nyumbani, tujae uwanja wa Lupaso, tukate tiketi mapema, sio siku mbili zishai, kabla siku mbili ya mechi zishaisha, ili tuwape munkari wachezaji wetu, tuwajenge kisaikolojia kwamba mashabiki wako tayari wanatusubiri sisi, na sisi tunatakiwa tuonyeshe kitu ili tuweze kuqualify kwenda semi final.
Shukran sana.
Asante sana.